Ni namna ambavyo imani tuliyoiweka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya inaendelea kuimarika kwa namna anavyohakikisha anachapa kazi, lakini anavyoonyesha kuwa yeye ndiye mbadala wa viongozi wote walioyakimbia majukumu yao. CCM oye! Makofi kwa DC jamani. Wanaopenda maendeleo, barabara, afya, kuhakikisha tunafanya mambo vizuri. Makofi kwa DC. Asiyenyosha anajua mwenyewe, sijui ni Mzambia, si ni mtu gani, lakini ninajua kwa namna ambavyo kituo cha afya kinaendelea kuwa safi katika kutoa huduma kwa wananchi, imefanya hata Wazambia nao siku hizi wanakuja kwetu. CCM oye! Ndugu zangu, kazi zinazochapwa ni kazi ambazo zimekuwa ni ulimbo. Ulimbo kwa watu wote ambao waliamua kukengeuka wakaenda vyama vingine, hivyo wakaona hakuna sababu. Kama tulichokuwa tunakipinga ni udhalimu wa viongozi ambao hawafanyi kazi vizuri. Leo tunaona ujio wa CCM, leo tunaona ujio wa Mheshimiwa DC, namna wanavyochapa kazi. Kuna haja gani ya kuendelea kuwapinga? Hii ikawa ni ulimbo. Huko waliko wakaona hakuna sababu. Kwa nini tusiungane na wachapa maendeleo? Kwa nini tusiungane na watu ambao wanaumia kwa ajili ya wananchi kuhakikisha maendeleo yanapatikana? Sasa leo kwenu nimewaletea surprise. Mambo ni moto, mambo ni hivi. Leo kuna vitu vinakuja hapa. Kazi yetu sio kuwajibu wanaojua kutukana kubwabaja majukwaani. Kazi yetu kama Chama cha Mapinduzi chenye serikali ni kuhakikisha viongozi dhamana waliopewa wanaitekeleza kutuletea sisi maendeleo wananchi. Hiyo ndio kazi. Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nitahakikisha sio tu nidhamu, lakini uchapakazi unaendelea kuimarika miongoni mwa viongozi wenzangu kuhakikisha tunawaletea maendeleo wananchi wote bila kujali vyama vyao. Na ndio maana uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya haangalii ni diwani gani kajiuzuru kwenye kata yake, bado anapeleka maendeleo. Ni kiongozi gani kachaguliwa kwenye kata yake kwa maana ya chama cha upinzani, bado anapeleka maendeleo. Hiyo ndiyo ilani ya CCM inavyoagiza. Lakini pia katiba yangu ya Chama cha Mapinduzi inasema inaamini binadamu wote ni sawa. Ni sawa ni katika kuwaletea maendeleo, sio vinginevyo. CCM oye! CCM oye! Ninaweza nikasema mengi, lakini sana tutakuwa tukirudia, ila naomba tu niwaase wanaoona ajenda ni kusema CCM inanunua viongozi. Hao ni waase, na niwaambie kama Chama cha Mapinduzi, hii ni salamu kwa wote. Laiti chama changu kingekuwa kina pesa za kutosha za kununua viongozi wanaotoka huko kuja huku, CCM oye! Niseme nisiseme? Ningetenga fungu maalum kwa ajili ya kumnunua Mheshimiwa mbunge Mwakajoka, kwa kuamini nikimnunua akaja CCM atakuwa amepata muda mzuri wa kupelekwa shule ya Kasome. CCM oye! CCM oye! Hawa wengine sina shida nao kwa sababu elimu zao nazifahamu, lakini si haba. Ukiona CCM inachagua kiongozi, jua imempitisha kwenye tanuri mbalimbali. Si wa wasiwasi. Suti hizi hazivaliwi tu, hazivaliwi kwa sababu una pesa kununua, lakini tunajaribu kufananisha na elimu tulizonazo. CCM oye! CCM oye! Kama shida Ninamwomba mheshimiwa mbunge aache kwenda TAMISEMI, kwa sababu huko TAMISEMI ndiko likojawa na CCM. Dr. Kitila Mkumbo ambaye leo ni profesa alichaguliwa akiwa ACT, lakini leo anasema yeye ni CCM. Huyo ni katibu wa wizara, si ndio jamani? Waziri ndio usiseme. Kitendo cha rais kushinda, kwanza ameshinda kwa sababu ya rangi ya kijani na njano, CCM. Ni wachache kama nyinyi mnaoendelea kuzungumza uchafu. Mlisema hamumchagui, lakini bado kuonyesha yeye anaguswa na wananchi mmoja mmoja bila kujali rangi, kabila wala dini yake. Halali usingizi kuhakikisha anatuletea maendeleo. Makofi kwake. Rais kachaguliwa, kaunda baraza la mawaziri ambalo lote linatokana na Chama cha Mapinduzi. Inapotokea mbunge anawashawishi wenzie, sio tu kwa kwamba anawazidi vyeo, kwa sababu mbunge katika halmashauri yetu ni mtu mdogo sana ukilimlinganisha na mwenyekiti wa halmashauri ya mji, kwa maana Ali Mwafongo. Ali Mwafongo ni bosi kuliko mbunge. Yeye kwenye kikao chake yeye ndiye mwenyekiti. Mbunge anakaa kule ananyosha kidole, Ali Mwafongo anamruhusu. Kwa dharau zilivyofika mpaka anaona ni bora kwa namna alivyomchonganisha na wananchi kwa kutumia pesa zake za ubunge. Leo Ali Mwafongo hana kazi. Leo Ali Mwafongo anahangaika mpaka inafika hatua anamuendesha mbunge kwenye gari lake. Si jambo zuri. Lakini kwa kuona kwake kufanya hivyo ni sawa, mimi nasikitika sana. Lakini kinachonisikitisha ni kuona namna gani tunavutwa shati kuhakikisha tunaleta maendeleo katika mji wetu wa Tunduma. Tunatakiwa tugombane, tusemane kwa namna ambavyo tuna uhakika huyu ndiye anayetuvuta shati, lakini sio kwa sababu ya kutafuta namna ya kutunisha mfuko. Eti leo unaona ni sera za mwaka 47 leo kuendelea kuzitumia. Tunajua mnanunua watu kwa ajili ya kushangilia, kuzomea huko kwa namna ambavyo mnaona ni sawa. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ninalilaani, na ndio maana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuchaguliwa kwake ni kwamba ndiye msingi wa kuilea serikali yake, si ndio jamani? Msingi huu unatokana na utimamu wa kichwa. Mimi bila kujali na umri gani, angalia elimu yangu na uadilifu nilionao kwenu katika kuhakikisha tunawaletea maendeleo. CCM oye! Nilichotaka kusema Mheshimiwa Mwakajoka, huko TAMISEMI anakwenda, lakini huku anawaambia wenzie toeni ushirikiano na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hali ya kuwa yeye kila siku anakwenda Dodoma, anakwenda Dar es Salaam kuwanyemelea viongozi wa CCM. Wewe huku mwanachadema ukizungumza na wa CCM unaambiwa unanunuliwa. Wewe huku mwana CCM ukizungumza tu na Chadema nafuatwa usiku mtu wa Chadema. Kwani unazungumza na mtu wa CCM? Hapana, hatujafika huko. Kinachotusemesha hapa na kutukalisha juani ni namna gani tunaonyesha hisia za kweli kuhakikisha maendeleo ya wanatunduma yanapatikana bila kujali una chama gani. CCM oye! Sitaki kusema sana nini anazungumza akiwa huko, lakini inatosha kuishia hapo kwamba haiwezekani huo unakwenda kule unawashawishi kwamba 2015 uko tayari kuingia CCM, lakini wakupe kibali ugombee katika chama changu, hali ya kuwa huku unadhorotesha maendeleo. Kwa staili hii hatutofika. CCM oye! Kwa staili hiyo hapana, atagombea yeyote, lakini mwenye misingi ambaye atafuata utaratibu wa nini chama kinasema, lakini kimeagiza nini Kuhakikisha kila mtu anapata vigezo vya kugombea. CCM oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.